Karibu sana ni kujuze yaliyojiri magazetini siku hii ya leo na Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika korona yazidi kusambaa nchini. Habari zaidi ukurasa wa pili. Tanzania kuilisha Afrika Mashariki, Majaliwa kuongoza ibada kubwa ya kitaifa kesho. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Pia kuna maelekezo hapa jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Gazeti la Habari Leo utapata kuona ni jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na virusi vya korona. Buriani mchungaji Rwakatare mwaka 1950 mpaka mwaka 2020. Rostam tahadhari kabla ya athari, imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Akabidhi vifaa vya milioni 500 Zanzibar. Korona sasa yatua bungeni, mbunge augua. Idadi ya wagonjwa nchini yafikia 254, watatu wapoteza maisha. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Sababu kifo cha mchungaji Rwakatare, Rais Magufuli amlilia, bunge laahirishwa kwa maombolezo, vigogo Haloteli waendelea kusota rumande. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika korona yaingia bungeni rasmi, mbunge wa kwanza athibitishwa, da barakoa zavaliwa kila kona, wagonjwa wapya nchini wafikia 84. Habari zaidi ukurasa wa 2 na wa 8. Wauawa na wananchi tuhuma kubaka, kudhalilisha wanaume. JPM wabunge wamlilia mchungaji Mama Rwakatare. Dr. Reginald Mengi mfano wa kuigwa, imeandika hivi katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. Simba Yanga za tambiana, habari zaidi ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Nipashe. Mshike mshike bungeni sakata la korona, mbunge moja athibitika kuwa na maambukizi. Serikali yatangaza wagonjwa wapya 84, watatu zaidi wafariki dunia. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Buriani mchungaji Gertrude Rwakatare, habari ukurasa wa 4. Abdul Wakili astaafu Salmini Amol aibuka mwaka 1990, imeandika hivi gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa 7. Nchi za Ulaya zalegeza masharti ya kutotoka ndani ya nyumba, habari zaidi ukurasa wa 4. Misaada yamiminika, mtaalamu azungumzia matumizi ya barakoa. Gazeti la Mwananchi imeweza kuandika hivi. Gazeti la Majira lenye limeandika mbunge apatikana na korona, wagonjwa wafikia 254. Dawa itikia wito uvaaji barakoa. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mapitio ya sheria ya uteuzi migogoro ya ardhi yakabidhiwa. Habari zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Msajili makao makuu ya vyama yawe Dodoma, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri Kalemani awasha umeme Mkalama, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa 11. Mbunge akutwa na korona, spika apiga marufuku kuchangia vipaza sauti vishikwambi, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Wanafunzi misingi sekondari kusoma kupitia runinga, serikali yatoa haueni barakoa, habari zaidi ukurasa wa 2. Mshtuko mkubwa kifo cha Dr. Rwakatare, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Bodi ligi kuu yatoa ufafanuzi, tetesi majuu, Sancho anukia, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Tanzania Daima sauti ya watu yenyewe imeandika korona yatinga mikoa 17 bara, yumo mbunge mmoja, idadi ya wagonjwa sasa ifikia 254. Kifo cha mchungaji Rwakatare cha tikisa, pigo kwa kanisa lake, bunge JPM amlilia. Habari zaidi ukurasa wa 5. Mbunge aibana serikali ujenzi wa bwawa Morogoro, ukurasa wa 19 utapata habari kwa undani zaidi. Wanaojifanya TAKUKURU waonywa, habari zaidi ukurasa wa 2. Abiria wa bodaboda wagoma kuvaa kofia ngumu, habari zaidi ukurasa wa 2. Mchina alipishwa faini kwa kugoma kunawa mikono, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Korona yafungia mwandishi Tanzania Daima, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. Wataalamu wahofia njaa, katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu.
Kunao katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa zake za nyuma, kurasa za kimichezo. Mwamwaja afariki dunia, wadau wamlilia. Gadiel Michael naye afiwa na baba yake. Kumbe jina la kanda mbili Yanga lilitolewa na Pondamali. Limeandika hivi gazeti la Tanzania Daima, kurasa zake za nyuma, kurasa za kimichezo zaidi. Mboto ajivunia ake yake, imeandika hivi katika ukurasa wa 21. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, Sancho Man United siri nzito, ni Nyoni na Yonda ni tu, imeandika hivi. Simba Yanga kuvunja benki, imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti. Wakala afunguka klabu ya taka milioni 240. Huzuni safari ya mwisho ya Mwamwaja, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti. Na katika gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma lenyewe limeandika piga panga, Zidane kupiga chini mastaa kibao Bernabeu, imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za nyuma. Gazeti la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Subscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.